Ni nini?
Katunge, mbona ulipasua jiko ya Mama Sulwe?
Hmm?
Ha?
Ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya aje Katunge?
Sasa akikuja kuhakishianga njiko kwa mlango yetu, si mimi nikaisukumanisha huko nikasikia tu imenini.
Katunge.
Imeanguka.
Katunge. Hii plot ni ya Mama Ryan. Mbona unataka kuniletea maneno na jirani na plus na landlord Katunge?
Sasa landlord ameingililia wapi?
Si of course anataka kupigia landlord amwambie ulipasua jiko yake. Wewe unajua mama vizuri kweli Katunge. Nini inakuanga shida yako Katunge?
Kwa nini alikuwa anahakishia njiko kwa mlango yetu? Moshi ilikuwa imejaa kwa nyumba.
Anataka umlipe hiyo jiko Katunge.
Sasa namlipa kwa nini? Na ni yeye alianza uchokozi. Si ni yeye alikuwa anahakishia njiko kwa mlango. Ai.
Katunge, hii ploti si ya Mama Ryan. Nimekuambia hii ploti si yangu.
Ndina mbeza nyala yani. Na wewe sasa hata wewe unasema anilipe. Si ungeando huko nje na unajua hujanilipa mshahara bado.
Katunge, hata before tuende kwa mengi, chukua ile simu yangu haraka. Chukua hiyo simu. Enda kwa bio yangu, link ya Malwi ndio iko hapa.
Niko na vini.
Ndio hii Katunge. Ndio hii link ya Malwi ndio hii hapa kwa bio yangu. Finya. Eka hii 49 bob. Tunangoja bonus ya pesa ngapi?
5K.
Hii 5K Katunge ikitokea, enda ule Mama Sule jiko zake 10. Sitaki uenda wazimu.
Kwa nini tunamnunulia njiko 10 na nini na njiko ilikuwa moja?
Kwa sababu Katunge mimi sitaki maneno kwa hii ploti Katunge. Tuko wageni kwa hii ploti. Jamani tuko wageni kwa hii ploti Katunge. Sitaki maneno na wamama Katunge. Sitaki maneno na wamama kwa ploti wewe. Mbona unapenda tu kunipea tu kisirani Katunge? Yaani mimi tu
Unajua wewe ungemuuliza ndio Katunge alushe njiko yako. Kwa nini alirusha njiko yako? Wewe unalukia tu stori juu. Ungekuja hapa kwa hii nyumba ilikuwa imejaa nini? Ilikuwa imejaa moshi.
ulikuwa unataka kwenda shapi jiko Katunge na yeye ni jirani yetu hapo. Alikuwa anafaa kwenda kwa shapi jiko juu ya mawingu Katunge.
Si huko kwa rooftop.
Katunge, ninajua tu vizuri sana unaniteteanga na unanipenda sana. Lakini kuna tabia zingine Katunge ukizifanya hata mimi kama mzazi inanikasirisha. Ingekuwa ni jiko yetu ndiye amepasua. Nakuuliza, ingekuwa ni yetu ndiye amepasua ungefanya nini?
Ungemchapa.
Unasikia? Ungemchapa. Mbona yeye hajakuchapa? Huh? Sina kuongelesha.
Mimi sijui.
Mbona yeye hajakuchapa?
Ananiongoza.
Ama nikutoe nje mpigane saizi Katunge? Juu uko na nguvu. Uko na nguvu ya kupigana wewe mwanamke? Uko na nguvu? Katunge, sitaki maneno. Tafadhali. Nimechoka na kesi zako. Kidogo kidogo Akinya amefanya, kidogo kidogo Mama Suluhu, kidogo kidogo. Katunge, nimechoka. I am so tired.